Kutoka uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Azam Sports Federation Cup umemalizika kwa Simba Sports kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Simba akitokea nyuma baada ya Kagera Sugar kupata goli dakika 44 ya kwanza kupitia kwa Mbaraka Yusufu, lakini baadaye mambo yakabadilika. Bernard Morrison akafunga goli la kusawazisha na Meddie Kagere akafunga goli la ushindi kwa Simba na kufanya Simba wafuzu hatua ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya mchezo kumalizika, unajua Simba wanaenda kukutana na Yanga. Mchezo huu kama kutamba kuelekea ile Mei 8, na kwamba kusema ni itakuwa ni mazoezi. Mchezo wa leo ni mazoezi kuelekea mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs, na Mei 8 ni mchezo pia wa mazoezi dhidi ya Yanga kuelekea mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs. Hawa ni mashabiki wa Simba wakijinasibu.
Sisi tunashukuru kwenye ushindi huu, sema tunajiuliza wajana kwani hakutani na waleo? Maana mtu yoyote sio, unajua mabingwa wa nchi hii, mabingwa wa nchi Simba.
Kweli kweli.
Hatutaki mtu adhulumiwe. Yule wajana amedhulumiwa, lakini kabla ya hapo, kama unakumbuka FA alizulumiwa huyu mdogo wetu tulompiga leo, alizulumiwa huyu.
Aswa
Akaja yule akakutana naye tukamlipia deni. Sasa yule mwingine alozulumiwa kule, kwani hawawezi kuweka wajana acheze na leo kwenye robo finali? Kwa sababu tumepita jana na wao wamepita leo. Tunaniu ili mradi tuweze kulipa lile deni la dhuluma aliyodhulumiwa timu ya jana.
Mtalilipa tarehe 8 hiyo, si mnakutana?
Tarehe 8 huku kwingine na kule kwingine.
huku kwingine
Hatuwezi kuchanganyisha. Tarehe 8 hii tuna kazi naye tu kumuonyesha kwamba tunasemaga sisi kauli, usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usunguro.
ile shughuli nyingine. Ndio, ndio.
Yaani kuwachungulia, tutawachungulia sana wadogo. Hao wakubwa wenzetu ndio itakuwa kidogo kuwachungulia kuna tabu. Lakini kwa hao wadogo tutawachungulia sana. Umeona leo huyu, unaamini kwamba huyu kweli mdodo, sio mkulu huyu. Kaanza kushinda lakini mtoto halali na hela. Umeona ile mtafuta mtafuta yake. Na Simba kama kawaida akijeruhiwa tu.
Kama mbogo. Kama mbogo.
Akijeruhiwa basi huwa mkali kama nini. Umeona? Haelewi kwa sababu hata shughuli pamoja imeambatana na mvua, lakini leo tumehakikisha wali tumeula wima.
Kweli.
Sasa una nini cha kusema kuelekea katika mchezo wa tarehe 8?
Nilishasema hapo nyuma nilishasema. Umeona? Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa. Hao walikuwa hawajui kwamba wanapuliza moto huku midevu yao inaungua.
Asante.
Sasa hivi baadhi ya watu wanajua kwamba kweli midevu inaungua.
Inaungua kweli. Amini.
Tumemuona yule msemaji wao mwingine yule wa GSM alikuwa anaongea anawaambia ubingwa bado atachukua.
Nani huyo? Nani huyo?
Tunashangaa bado anaendelea kuwadanganya wakati ndevu zao bado zinaungua.
Kwa milioni 40?
Kwa hiyo huyu sisi hatuna shida naye.
Milioni 40. Amini, amini.
Tarehe 8 ikifika tutamuua kabisa, mwache acheke leo. Hiyo tarehe 8 hiyo atalia huku mbavu zake zikiwa zinagarauka jalalani, kunguru anatafuna.
Oh! Oh!
Dakika 2 ya kuizungumzia milioni 40.
Milioni 40 ukikaa ile milioni 40 unaweza kuizungumzia kwa sababu hatujaiona, lakini kwa kuwa tunaijua mwenendo wa timu yao tunaamini kwamba ile milioni 40 kweli ilikuwa sahihi. Nilikaa mimi nilisema Yanga wamecheza mchezo raundi ya kwanza walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini hii raundi ya pili ambayo timu zote ambazo zinajinusuru kushuka daraja hazikubali kupigwa tena na utopolo. Ina maana kama zilikuwa kule nyuma wanatoa bahasha ili mradi wawe unbeaten. Sasa hivi bahasha zile timu nyingine hazitaki kwa sababu nazo zinataka matokeo. Kwa hiyo wao walikuwa wanatuambia sie tunanunua, sijui tunafanyaje. Timu kama hii inaweza kununua? Ndani ya dakika 5 mtu anapiga pasi 60.
Haiwezekani. Utanunuaje? Kweli.
Unanunuaje? Unaangalia kabisa pasi zinakwenda, tunakwenda mbele, tunarudi nyuma, useme tunanunua.
60 ndogo hizo 100.
Wanaonunua ni wao. Ndio maana unawaona hata timu pinzani jana baadhi ya wachezaji wanakwambia walikuja kununua. Umeona? Kwa hiyo sisi hatununui, sisi huu ndo mpira wetu, na ili kuwathibitishia kuwa hatununui na wale club bingwa kule tulipofika kule ambapo tunatarajia tukacheze fainali.
Mzalamu, vipi wakinunua mechi yenu nyinyi?
Mechi yetu watanunua wapi? Hamna mchezaji mwenye mshahara.
Hatutaki, basi tuna pesa ndugu yangu.
Wachezaji wote wanachukua mshahara wao vizuri.
Sisi tuna pesa.
Tarehe 22 tu washapata miposho chungu mzima, na wakumbuke kila mechi wakishinda wanapewa milioni 20. Hiyo wanagawana tu. Ya asante bwana, mmeshinda kwa pointi 3, wanagewa milioni 20. Sasa ina maana huyo mchezaji gani anayotaka ananiwa, yani atakuwa amejihatarishia maisha yake.
Mzalamu, hivi ni kweli kuelekea dabi ya Kariakoo ni mazoezi baada ya kumfuata Kaizer Chiefs?
Ni mazoezi.
Mazoezi tumeanza leo. Mazoezi tumeanza leo. Kwanza pongezi kwa Jonas Mkude Nungunungu. Nungunungu leo amekionyesha kitu ambacho tulikuwa tunakitamani ambacho alikuwa nacho kitambo kile. Lakini toka alivyokuwa hapa katikati alikuwa hayupo kwenye timu, na alivyokuja kiwango chake kilikuwa Na mashaka cha kupata nafasi ya kwanza, lakini leo mpira aliopiga nungunungu kahakikisha kuziba ile mianya yote, kufanya maki ya kutosha, kuhakikisha anapiga pasi nzuri, yeye ndo alikuwa anachezesha timu. Basi ndo hawa wachezaji ambayo wanaamka. Ukimwangalia Wakili Msomi yeye leo kaamua kwamba kaingizwa, kaambiwa tunataka magoli tusawazishe, kaingia kusawazisha. Baadhi ya mashabiki wanakuja wanamlaumu Boko, hawa hawajui mpira. Hawa hawajui mpira. Ina maana si kila siku tumwite Boko Haramu tu na yeye hilo jina alipende. Leo amekuwa Boko Halali. Ina maana huwezi mtu ukawa ushapata matokeo na hawaji mbele. Yaani iwe tena baada ya kidonda msumari wa moto mshindilie kwenye kidonda. Tushapata matokeo, akikosa basi. Si haya yalikuwa mazoezi tu, tumehakikisha tupate pointi 3, hatutaki tuwafunge nyingi, basi hiyo.